Taarifa hizi mwanzoni kabisa zilianza kutrendi katika gazeti la Majira ambalo lilikuwa likisema siku za usupika wa Ndugai zinahesabika. Taarifa hiyo ilitolewa katika gazeti la Majira. Hili lilikuwa ni gazeti la tarehe 6 mwezi wa kwanza kabisa Januari hii 2022. Basi katika gazeti hilo lilielezea jinsi gani ambavyo mambo ambayo Ndugai alipofeli au alipofanya, yani alielezea mambo yote na linajieleza, na gazeti hilo lilikuwa ni la labda nikukumbushe kama ufahamu chanzo kikubwa, kama ni mgeni bado taarifa hizi hujazipata. Chanzo kabisa, mwanzo kabisa ilikuwa ni baada ya Mheshimiwa Ndugai kuzungumzia ile swala la mkopo, ambapo alikuwa akizungumza kwamba ishu ya mkopo ni ishu ambayo haitakiwi ifanyiwe kama alivyozungumza. Nisizungumze mengi, nimeshaona karibu, lakini kama ufahamu video zipo hapa hapa Jepson Nipo TV, usubscribe uweze kupata video hiyo, uweze kuitazama jinsi ilivyokuwa. Na baadaye alielezea vile, na mwisho wa siku ilileta ukinzani kikubwa, kwani katika mitandao ya kijamii ilitokea vurugu kidogo, ilileta mkanganyiko, ilisababisha watu waweze kuelewa tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa jinsi alivyoeleza, yani ilifanya mambo yakawa tofauti kiasi kwamba watu walikuwa na mitazamo mbalimbali. Na baadaye kabisa tunapata kuona aliitisha mkutano au press conference ya waandishi wa habari, ambapo alizungumza kuhusu mambo aliyozungumza na kuomba msamaha juu ya yale aliyozungumza. Kitu kingine pia ambacho kilileta mashambulizi makubwa hasa kwenye swala la siasa na kusababisha vitu kuwa tofauti na jinsi ambavyo watu walifikiria. Na kitu kingine baadaye Rais Samia kwenye hotuba alieleza juu ya, aliamua mchane ukweli kwamba alimwambia kwamba hizo ni plani zake za kugombea urais mwaka 2025. Baadaye kabisa pia watu walishindwa kuelewa kwamba je, anaandaaje urais wa mwaka 2025 wakati bado kabisa hapa tuna miaka kama mitatu hivi imebaki tuweze kuingia katika uchaguzi. Lakini kwa mujibu wa rais alivyodai ni kwamba vigogo wote wanajiandaa kwa ajili ya kugombea urais mwaka 2025. Kwa hivyo mbinu ambazo zilikuwa ni zitatumika, rais hawezi kukaa katika sehemu hiyo ya